Zundu, uliniahidi utaninunulia simu. Mpaka sasa sioni dalili yoyote ya kuninunulia simu.
Kwani mimi si ndo nimekuahidi kuwa nitakununulia, lakini mipango yangu haijakaa sawa kwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukanivumilia kwa siku mbili hizi, mipango yangu ikikaa sawa nitatimiza unachotaka. Sasa mimi hapa kuna hela ninayo, lakini hela hii hapa ina mipango yake kwa sasa. Basi unaweza ukaenda, alafu baadaye mimi nitakuletea hela ya simu.
Hapana, mipango yako utaifanya baadaye. Hiyo hela naomba nikanunue simu.
Wewe naye bwana, sema ndio hivyo tu.
Kaka, yaani mdogo wako kila siku nakupigia kelele kwa naomba la msingi, lakini unaniambia huna. Ila huyu mara yako leo anakuomba hela tena kwa nguvu, utafikiri ameiweka. Unaitoa bila wasiwasi. Ina maana ya thamani sana kuliko dada yako, si ndio?
Hamna dada.
Naye binti, naomba nisikize kwa makini. Hicho kelele chako unachofanya peleka peleka kwa kakaangu, nitakukomesha.
Sikia. Sikia nikwambie kitu baby. Yule achana naye. Maana mimi dadangu namjua. Kwa hiyo hela hii hapa. Nenda kanunue simu. Tutakutana baadaye. Ndugu yangu, kuna jambo nimelikumbuka baada ya kukuona, hasa kuhusu yule binti. Hivi umefikia wapi?
Ndugu yangu, siku ya jana ilikuwa siku ya msala sana kwangu. Wakati natoka pale kwako, nilipompeleka binti katika nyumba za wageni, kuna kitu nilishindwa kukielewa. Wakati natoka katika nyumba ya wageni, nilishangaa kuiona sura ya mke wangu uso kwa uso na mke wangu, na sijui taarifa kwamba sisi tumeingia katika ile gesi, sio alipata wapi.
Kwa hiyo imekuwaje baada ya mkeo kukuona wewe unatoka gesti na yule binti?
Baada ya kuniona mke wangu alikasirika sana, na alidai kwa anakwenda nyumbani na anachukua vitu vyake na anaondoka. Na mpaka hivi sasa ninavyokuambia, mke wangu sipo naye, tuna ugomvi mkubwa sana mpaka hivi sasa, na nyumbani hayupo.
Ndugu yangu, hapo inabidi utumie kazi kubwa sana ili kumuelewesha mkeo. Maana mke wako kuelewa ni mgumu sana, sidhani kama atakuelewa.
Nalijua hilo, ila nitajua jinsi gani ya kulimaliza. Leo nimepanga hapa niende kwao nikazungumze naye kuhusu tatizo lilitokea jana.
Inabidi ufanye hivyo ndugu yangu. Alafu mimi utanipa taarifa kitakachotokea.
Basi poa, Mungu anipandishe juu nini, mesha tutaonana.
Sawa, na mimi hapa kuna mtu namsikilizia sikilizia, akitokea tu na mimi nachimba.
Poa poa.
Mkuu, leo nilikwenda kumjaribu yule binti, lakini anaonekana sio mtu wa kawaida kabisa. Anaonekana kabisa kuna kitu anacho. Maana nilipojaribu kumpiga ile kombola haikufanya kazi.
Na kitu ambacho hakija kutokea kabisa toka nianze uchawi. Mkuu, mimi naona ule mtu hatumwezi kabisa.
Mwana, hebu acha nizamu ya uoga. Mchawi hashindwi kitu. Mwana, nasikia harufu ya mume wangu. Nenda, baadaye tutakutana kwenye kikao.
Sawa mkuu.
Mke wangu,
Nakusikia.
nimekufuata, nahitaji urudi nyumbani.
Siwezi kurudi kwako mpaka umtole malaya wako.
Lakini kumbuka yule mwanamke sio malaya wangu. Alafu ana matatizo, anahitaji msaada na mimi ndo msaada kwake.
Wewe ndo msaada eh? Sasa kama huwezi kumtoa, siwezi kuja. Endelea kukaa naye.
Kwa hiyo nataka kusema hutaki kurudi nyumbani.
Sirudi.
Basi sawa mke wangu. Mimi natoka.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Samani. Zizo nimemkuta?
Hapana, katoka.
Wewe nani yake?
Mi dada yake.
Au dadake? Na imani Zizo kama kaka yako atakuwa amekuachia kodi yangu.
Hapana, hajaniachia.
Hajakuachia. Kwa hiyo Zizo ameotea, ameona kabisa leo mimi nakuja leo. Akaamua kuondoka. Kakuacha wewe msala. Ah, mimi sio siondoki. Ani hapo unaweza kuniambia chochote. Mimi naiva na wewe.
Yeye ametoka, unaweza ukamsubiri au ukaja baadaye.
Hiyo habari kuja baadaye mimi kwangu ndongeni. Mamangu mimi alinikatazaga toka enzi hizo. Habari ya kusubiria watu ambao wametoka afu mwanaume mwenzangu za habari sitaki. Nataka hela yangu. Yaani mimi hawezi kuniambia chochote eti mimi nitoke niende tena huko nirudi tena hapo kwa ajili ya mwanaume mwenzangu. Ah we. Nije kuuponza. Yaani mimi nataka hela yangu, nikiondoka nimeondoka jumla. Najua mimi nakufanyaje mambo yangu hela yangu. Mimi bwana mimi sielewi, nataka hela yangu. Wana Zizo ameotea kabisa, amejua huyu yule bwana huyu anakuja kusumbua. Ameamua kuondoka.
Vipi hapa?
Unajizima data. Unajisanda manake uelewe mimi ni nani. Mzee, nataka hela yangu.
Lakini si nilikwambia univumilie mwezi mmoja tu uliobaki?
Ah, sitaki. Hizo habari mimi sitaki. Sitaki. Mizimu mama yangu. Wana mzee, wewe mzee nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Hey.
Sawa, naomba univumilie mwezi mmoja tu uliobaki na nitakupatia hela yako.
Hiyo meza inaendelea bwana. Mimi sipo kwenye siku zangu, nianze kusubiria siku. Neto. Watu tunapeana siku mbele kama tupo kwenye nani bwana. Hela yangu mimi hapa. Sasa sitaki mimi uniambie kwa siku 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 nikija kudai hela yangu mimi sitaki habari zako. Ila kakulipia mwanamke afu mwanaume kabisa mwenye akili zako. Wewe dumewege wewe. Wewe inabidi uolewe wewe.
Sasa ushapewa kodi yako, si uondoke.
Fyoko. Ati siondoke. Yaani wewe unaweza kunijibu hivyo tena mimi. Wewe bahati yako. Yaani
Alafu anavyoonekana yule sio mtu mzuri kabisa.
leo tuna kikao. Tuna kikao. Tupishe bwana. Wetondoe.
Sam! Ni nyimbo gani unazoziimba hizo? Ina maana nyimbo zetu zijui, si ndio?
Sasa nisikilize. Hii mara ya pili na kuonya, mara ya tatu nitakuadabisha. Pumbavu.
Lione kwanza. Ovyo. Domo baya kama umekula tumbaku.
Kinanga nanga mkurube kinanga nanga.
Kinanga nanga mkulube kinanga nanga.
Kinanga nanga mkurube kinanga nanga.
Kinanga.
Jamani, nimewaita hapa kwenye hichi kikao. Naona kabisa kuna watu wameshindwa kazi yangu. Sam, kazi nilokupa vipi?
Yeah. Uliniambia nikamdai mume wako kodi. Nimeenda nimemlazimisha, amenigea kodi. Ila cha kushangaza kodi kanigea yule mwanamke. Lakini usije ukanilaumu. Ukashindia miogo mwezi mzima.
Kivumbi na Sam, nataka mwende mkamwadabishe yule binti, maana naona mwana ameshindwa.
Lakini mkuu, kabla sijapita huko, lazima kuna sehemu nataka nipitie. Kuna mtu natakiwa nikamnyonye. Kwa sababu hii kama mwendo kasi pale Kimarabucha lazima nipite naye, yani mwendo wa kumlamba. Alafu ndo nitaenda huko.
Sawa, ila kikubwa kazi yangu ifanyike kwa wakati. Mnaweza mkaenda. Lasa mdogo wangu, nataka uende kwa shemeji yako ukamchunguze, alafu uje kunipa majibu.
Sawa dada, nimekuelewa. Nadhani unanifahamu. Sinaga show mbovu kabisa. Nitaenda nitafanya kama ulichoniambia.
Nilikuwa na kutoa wenge. Sasa mimi nenda zangu huko, kuna mtu itabidi nikamnyonye. Yani masuala ya kulambita, unajua kulambalamba. Kwa hiyo nisubiri hapa hapa.
Basi twende wote.
Ovyo. Unawashwa wewe? Unataka ukunwe? Una kiede mswede?
Ila unapoenda huko inabidi uchelewe kidogo. Maana yake si unajua mkuu kule alitugea kazi kwenda kule binti. Sasa mimi naenda kule, wewe unaenda huko. Mimi naenda kule kumzaga mwa kwanza, inabidi uchelewe, sawa?
Kwa tamaa zako utakuja ku left group. Sasa ingia miziki wa Wajeda. Watakunyonya.
He, kameenda.
Shemeji. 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 Ina maana umeachana na dada yangu kisa kijiki hicho ambacho ulichoka ndani, si ndio?
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyokutuma dadako au shobo zako mwenyewe zimekuleta yani? Yaani umeshoboka.
Yaani mimi nimekuja kiserious alafu unaniletea masiala, si ndio? Unaniambia mimi nina shobo, si ndio? Sasa nisikilize dogo. Nina uwezo wa kufanya chochote kile wewe na huyo demu wako wa ndani, sijui umenielewa?
Hiyo mikwala hiyo. Hiyo mikwala ya ndege tu. Kutimua pumba. Alafu chakula ni kile kile.
Unasema mikwala, si ndio?
Sasa ngoja. Utanitambua mimi ni nani? Mimi ndo Rahasa. Sishindi chochote kile.